Hi dear friends, naomba nitoe miongozo miwili ya gharama mbili za maisha. Nimezichuzi mbili tu kwa leo. Ya kwanza, rent ya nyumba yako. Ya pili, school fees ya watoto wako. Rent ya nyumba inatakiwa iwe asilimia 30 ya kipato chako. School fees ya mtoto wako inatakiwa ya asilimia 10 ya kipato chako kwa mwezi. Kwa hiyo, kwa mfano, wewe unapo mshahara wako labda let's say milioni 2. Milioni 2 tutoe makato labda NSSF na makato yote ya kodi, labda useme 500,000, nabakia 1.5 million. 1.5 million zidisha asilimia 30. Asilimia 30 inaweza kitu kama laki, inabakia kitu kama 400,000 hapo. Ikibakia 400,000, hiyo ndo rent utakuwa kulipa ya nyumba yako. Kwa hiyo 400,000 ndo rent ya nyumba per month. School fees ya mtoto, mshahara wako ni hiyo 2 million. Tumetoa 500,000 makato yote ya mshahara wako, bakia 1.5. 10% ni 150,000 per month. Kwa 150,000 mara miezi 12 inaweza kitu kama labda 1.6 kwa 1.5 hapo. Ile 1.6 ndo school fees ya mtoto wako. Kwa kama wako wawili maana ni 800,000 800,000, yani mtoto huyu 800,000 huyu 800,000. Sasa of course kama una spouse atachangia, lakini wewe kwenye mshahara wako wa milioni 2, school fees yako ya mtoto au ya watoto haitakiwi kuzidi hiyo 1.6 per year, kwa sababu ni laki, kumbuka ni 150,000 per month. Kwa hiyo unakwenda per year. Sasa kama una mtoto mmoja ndio hiyo hiyo 1.6. Kama una watoto wawili hiyo 1.6 unatakiwa igawanye, kwa maana kwamba ni 10% ya kipato chako baada ya kutoa makato ya mshahara. Hiyo ndio school fees ya mtoto wako. Nimetoa hizo guidance mbili ili zitusaidie tunapo observe vipato vyetu na gharama za maisha zetu, tuwe realistic. Tuwe realistic ili tusijikute tunaingia kwenye madeni na kila aina ya masumbufu ya maisha ambayo yanasababisha tuwe kwenye tanzi mbalimbali, mateso ya mahangaiko na kukosa raha, kwa sababu tuna magharama makubwa ya maisha kuliko vipato vyetu. Hizi ni item mbili nimezichagua leo kwa ajili ya kukuguide. Rent ni 10%, ni 30% of your income baada.